Hi, I'm Evan Lieberman. This is
I'm Yang Yang Zhou.
I'm Prosper Tarimo.
Yeah, Conrad Aule.
We are really happy to have you working with us on this project, and we're going to present a series of training videos to give you some visualizations of what we're hoping and expecting during the course of this intervention. And we're going to start right now with a bit of an overview of the different types of meetings and interventions that we'll be doing. In this study, all school communities will be assigned to one of three categories of interventions. And once that school community has been assigned, which will be done by the study design team, that community will remain in this category for the duration of the study from the start to the finish.
Kwamba jamii ya wazazi ambao watashiriki kwenye utafiti huu watawekwa kwenye makundi na yatakuwa makundi matatu, na wakishawekwa watabaki kwenye makundi mpaka mwisho wa utafiti.
So through random selection, all school communities will be assigned to be in either the information workshop, the validated participation intervention, or into just a survey-only intervention.
Haya makundi ya jamii ya wazazi watakuwa wamewekwa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo ni la taarifa peke yake, lakini kundi la pili ni la ushiriki na kundi la tatu ni la utafiti peke yake.
So we want to talk through with you the similarities and differences between the three types of interventions. It's really critical for the facilitator to know exactly the similarities and differences so that when you are running one of these interventions, you'll know what types of approaches and strategies to take. So first of all, in all three types of interventions, there will be a pre and post intervention survey.
Tunataka ufahamu kwamba uangalie tofauti zilizopo kati ya makundi haya matatu. Kitu cha kwanza cha muhimu ni kwamba katika makundi yote matatu kutakuwa kuna dodoso la awali na dodoso la baadaye.
But only in the information workshop and in validated participation will the facilitator run meetings. Moreover, in those meetings, the facilitator will deliver information about what parents can do to help improve their children's education.
Cha muhimu ni kwamba kwenye kundi la warsha ya taarifa na warsha ya ushiriki, muwezeshaji atafanya mikutano, lakini cha tofauti ni kwamba kwenye mikutano hii atatoa taarifa za kuhusu nini mzazi anaweza kufanya kusaidia elimu ya mtoto wake.
But a central aspect of this entire project is to make distinctions between the way in which the facilitator runs meetings. So in the information workshop, we're asking the facilitator to simply deliver information. But critically, in the validated participation intervention, the facilitator will really try to validate parent views and participation. And they'll do that with very different types of facilitator demeanors and in developing different types of relationships with parents along the way.
Sasa tofauti iliyopo kati ya kundi hili la warsha ya taarifa na kundi la warsha ya ushiriki ni kwamba muwezeshaji atajenga mahusiano yapi na washiriki. Kwenye warsha ya taarifa atatoa taarifa kama ilivyo, lakini kwenye warsha ya ushiriki atajenga mahusiano ambayo ni ya kirafiki, ya kushirikisha wazazi, lakini pia na kuruhusu majadiliano na wazazi.
So now we really want to explain to you what are those different strategies. Again, we want facilitators to be polite, of course, to all parents who they interact with. But beyond being polite and respectful, there are some really important differences. In terms of the facilitator demeanor in the information workshop, they're simply going to act as a lecturer. They're going to be very authoritative, just provide information, and they're going to speak with parents in a very top-down way. Whereas in validated participation, they're really going to try to, again, validate parent views. They're going to do it by being more of a discussion leader. They're going to really try and be much more approachable. And in so doing, they're going to try to develop different types of relationships with parents.
That is, they're going to provide substantial acknowledgement of what parents say. They're going to often repeat what parents say, make sure that everyone can hear the points that parents make, and really be appreciative. So again, it's critical for facilitators to understand these differences.
Kwamba japokuwa mwezeshaji anataka kujenga mahusiano mazuri na washiriki katika makundi yote mawili, kuwe na heshima, lakini lazima kuwe kuna tofauti kati ya makundi mawili. Kwenye kundi la hii washa ya taarifa, mwezeshaji anakuwa mwenye mamlaka, anawapa taarifa kama ilivyo wazazi, na anakuwa kama yeye anajua kuliko wazazi, lakini kuna heshima. Lakini kwenye washa ya ushiriki kunakuwa kuna mazingira ya usawa ambapo mwezeshaji anawahamasisha wazazi kuuliza maswali, kuchangia mawazo, kurudia yale wanayoyasema na kufanya wote wasikie kile ambacho mzazi amekichangia. Hiyo ndio tofauti ambayo inakuwa ipo.
And the rest of the handbook will provide specific examples and directions for how to carry these out, but hopefully now you understand the basic strategic difference between these types of interventions.
Baadaye kwenye maelekezo ya namna ya kufanya kila kundi itakuwa imeelezwa, imefafanuliwa vizuri zaidi, lakini angalau kwa sasa hivi unaweza ukaelewa tofauti kati ya haya makundi matatu na mwezeshaji anatakiwa kufanya nini.